Tukisonga mbele ni kwamba washukiwa wawili wametiwa mbaroni kwa madai ya kupatikana wakiharibu mtandao wa transformer katika kijiji cha Korowe huko Nyando, kaunti ya Kisumu. Msako uliozinduliwa na maafisa wa usalama wa kampuni ya umeme nchini ya Kenya Power pamoja na maafisa wa usalama kutoka kaunti ndogo ya Nyando ulifanikisha kukamatwa kwa washukiwa hao. Hayo na mengine zaidi ni katika mkusanyiko wetu wa habari za magatuzi.
Wahasiriwa wawili wanazuiliwa na polisi baada ya kukamatwa wakiiba vifaa vya kampuni ya Kenya Power katika kijiji cha Korowe, kaunti ya Kisumu. Chifu wa eneo hilo Charles Ocheng amesema mtambo wa transformer umekuwa ukitoa huduma kwa familia 100.
Tulishukuru government kwa kupatia hii stima, lakini hawa vijana naonekana wanaharibu project ya serikali. Sasa inatakikana hatua ichukuliwe kwa hao watu.
Kwingineko, waendeshaji magari kwenye barabara ya Malaba wanalalamikia ongezeko la msongamano wa magari ambao umeathiri vifaa zinazoharibika kwa urahisi, wakisema hali hiyo inatokana na kufanyiwa uchunguzi wa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
Tumelia sana mara hii. Mwaka mzima tunalia, hii mwaka imeisha, tumeanza mwaka nyingine, hakuna kitu chochote kimefuatiliwa.
Kwenye kaunti ya Samburu, wazee wameelezea matumaini yao ya kuangamizwa kwa ukeketaji na tabia nyinginezo za kijamii.
Funza watu, kuelimisha community ya Samburu na ubaya ya hii mambo ya ukeketaji wa wasichana.
Sisi Samburu yote, kwa maana hii kitu umeingia sheria ya Kenya na tulikubaliana pamoja, tukasema wacha tukuje leo kisima tubariki, akuwe halali, watakuwa ndani.
Hatimaye, baadhi ya wakazi wanaoishi eneo la Pakistan huko Mombasa wameshtumu hatua ya kufurushwa kwa wakazi ili kutoa nafasi ya ujenzi kwa manyumba mapya. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.